Kama mnavyoona leo tumefika hapa katika hii shule ya Kibabii Boys Boarding Primary School kuweza kulaunch madarasa tano ambazo tumeweza kujenga kutokana na mgao wetu wa CDF. Tuligundua kuwa shule hii ilikuwa na changamoto nyingi sana ya madarasa. Kama ukiangalia majengo ambayo yako katika hii shule ni majengo ya zamani sana. Sasa tulikuwa tunataka kuboresha hali ya shule hii. Tumelaunch leo madarasa matano ili hawa wanafunzi waweze kusoma katika yale mazingira ambayo ni mazuri. Najua bado wana changamoto nyingi, unavyoangalia majengo ambayo yako hapa ni majengo ya zamani sana. Going forward, nafikiri tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tunaongeza madarasa ambayo yanafaa katika shule hii, kwa sababu hii ni mojawapo ya zile shule zetu nzuri sana katika hii constituency. Na kama mnavyojua hapa Kibabii ndio tunasema ni ile, yani ile hub ya masomo katika constituency. Kwa sababu tunasema hapa Kibabii unaweza anza kwa ECDE, ukaenda primary, ukaenda secondary, ukaenda university na tena ukakuja ukafanya kazi hapa bila kusafiri hata kwenda mahali popote. Sasa ni mahali ambapo tunataka kuweka kutilia mkazo kabisa kuhakikisha kwamba tunasisitiza mambo ya masomo. Pia tunajua kuna shule nyingi sana ambazo zina changamoto. Kile tunasema ni kwamba tumeanzia hapa, tutaenda hatua kwa hatua mpaka kwa zile shule nyingi, kwa sababu kuna shule nyingi pia hazina hata zile grade 9 classes. Lakini unajua kwamba tuna ukosefu wa pesa, pesa hazitoshi. Lakini tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunafikia at least shule zote zote ambazo tuko nazo katika constituency. Kile tunataka kuomba wana walimu pia na wanafunzi na wazazi washikamane pamoja, kwa sababu tunataka matokeo mazuri. Kwa sababu tunaweza kuwa na mijengo mizuri lakini matokeo hayakuwi mazuri. Kile tunataka tusisitiza kwamba wanafunzi na walimu na wazazi tuweze kushikamana pamoja tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Kwa sababu nataka wanafunzi wakitoka hapa waende kwa zile shule national school zile, ili waweze kupata masomo bora. Si elimu tu, tunataka elimu bora. Pia tuna mpango ambao tunataka kupanga kama constituency wa chakula. Tunataka kufanya on a pilot basis a lunch program ya mashule zetu, na tumeidentify karibu shule 18 katika constituency ambazo tunataka kuanza huu mradi wa chakula kwa shuleni on a pilot basis ya kuhakikisha kwamba watoto wanabakia shule na wanapewa lishe bora ili waweze concentrate kwa masomo yao katika shule. Nafikiri tukishamaliza hiyo program, tukishamaliza tutakuja kuilaunch rasmi. Iko jikoni kidogo, bado haijaiva. Tukishamaliza tutakuja nayo alafu tuweze kuifanya. Wasihi ni kwamba shule zetu ziweze kujikakamua, wazazi pia waweze kujikakamua, kwa sababu hawa watoto ni wetu sisi wote. Tukisema tutangojea tu CDF ndio itakuja kufanya kila kitu, itachukua muda mrefu sana. Wazazi pia tuweze kujikakamua na washikadau wengine wote tuhakikishe kwamba shule zetu ziko katika hali bora kwenda mbele. Nafikiri hiyo ndio tulikuja tu leo kwa maswala. Cha kwanza kabisa ni kuwa basari haziwezi tosha kila mtu. Haziwezi hata tufanye na maana tutoe tu mgao wote wa ile pesa ya CDF yote tuseme iende kwa basari. Haiwezi toshea kila mtu. Kile ambacho tunataka kuomba watu wetu ni kwamba tulisukuma hiyo basari vetting teams kuwatambua wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanastahili wapate. Tumesukuma katika zile ward na la sublocation kule chini. Wakati huu hata baada ya wao kufanyia vetting, tutaenda katika kila wadi tukuwe na mkutano wa hadhara, tuseme huyu amepata, huyu anatosha ama hatoshi. Kwa sababu hatutafanya tu ati ile bursary team ya vetting ile itafanya vetting alafu analeta majina ndio tunaenda hivyo. Hapana. Tutaenda tuhakikishe, tupige kama ni tuti marakaro hapa, tuweze kuweka mkutano tuseme vetting ile ambayo ilifanyikana, hii ndio list tumepata. Hii list tunakubaliana nayo ama hatukubaliani nayo. Kile tunataka kuomba watu wetu ni kwamba si wote watapata. Wazazi pia tuweze kujikakamua, ile kidogo ambayo tutaweza kupata pia waongeze hapo ili watoto waweze kusoma. Kwa sababu tukisema hizo pesa zote za CDF tukileta zote tuende kwa baadhi hazitatoshea kila mtu. Kile tunasema ni kwamba baada ya hiyo majina kuja kutoka kwa zile kamati za kutoka kwa ward, tutakuja tupige mikutano katika kila ward tuseme hawa ndio wamebahatika kupata. Kama mnaona mtu hapa hastahili kupata, toa jina yake hapo, kwa sababu tunataka kuwe na uwazi na uwajibikaji.
Member of National Assembly, Kanduyi constituency, just as a Reverend Sister has prayed, it is an honor, a great honor, Mheshimiwa, to the NGCDF as a Kibabii family, on behalf of the boys, the parents and the board of management, tunawarudishia shukrani kubwa for the support you have given us. We don't take it for granted. We don't have much appreciation to give, per se, other than posing good performance. We better our competencies.
I'm quite confident that the five classes we have received today, not only a landmark, but it's going to really better our curriculum implementations. Tunashukuru sana, tunaomba Mungu akubariki, ukazidi kusaidia tena siku ingine. Karibu, karibu Kibabii sana. Welcome, Mheshimiwa.